Nisikilizeni, timu ni mbovu. Aya, kiko wapi? Mchome hauendi kuangalia mechi zetu. Nikaangalia upumbavu, wachezaji wanacheza kama wana mavi tumboni. Sio leo, toka zamani mnyama.
Wana option ya kupiga kevu.
Yaani mimi nikaangalia upumbavu huu, uko nyumbani kwako, nafasi kibao unatengenezewa.
Tuliangalia hapa tuko na James kana mimi macho yangu
Onana anataka apige kevu, apige kevu. Mnatuletea utoto kwenye mechi za serious.
Uliza kwa nini?
Onana anataka apige kevu.
Kwa nini hapo katoa pasi? Tuzungumzie incident ya pasi.
Onana unataka upige kevu. Saido unataka upige kevu.
Kwa katoa pasi hapo ilikuwa
Unacheza na Ahli, umesikia hawa ni mashujaa, unataka upige kevu. Onana unataka ukunje kamguu upige hivi.
kwa wewe ndiye
Pumbavu.
Mimi nasema malengo ya wachezaji
Nikiwachana oe mamluki na mimi mamluki kweli. Kulaleki kwa upumbavu wa hivi siwezi kuvumilia.
tokea situation kama hii
Mchome mamluki, mamluki kweli sasa ndo nishakuwa.
kwa wakati ule ndio sahihi.
Nacheza mpira gani wa kipumbavu, nafasi za wazi, badala mkonveti iwe magoli, mko nyumbani kwenu, uwanja umejaa.
Huo sababu yule mchezaji anapatia pasi,
Wachezaji kama ni wapumbavu kabisa. I don't miss what the miss.
lakini yote kwa yote
Onana huko wewe na goalkeeper unapiga kevu, kevu inavuka goli.
paswa hazikupaswa kupotea.
Kesho ni siku ya burudani.
Kuongezea hilo
Kesho ni siku ya wananchi kutoa burudani. Jamani, kesho naenda kupoza moyo wangu.
uwepo wa Mashimoni
Mimi siwezi kwenda kuangalia upumbavu wa hivi. Nitaenda kwenye mechi za Yanga hadi siku ya mwisho.
unadhani
Mimi upumbavu wa hivi siangalii.
zilielewa
Upumbavu wa hivi siwezi kuangalia hata siku moja. Siwezi kuangalia mpira wa kipumbavu wa hivi.
Kwenye lineup yake
Hebu angalieni hii misi ya Onana.
lazima
Angalia Saido anachokifanya hapo, si upumbavu huo?
na kutafsiri
Angalia mzee wa watu.
na hicho ndio kinakuwa kitu ambacho wote
Mnashindwa kutoka. Angalia, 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 angalia. Angalia anajigonga gonga, angalia, angalia, angalia.
mchezo. Ila ukiangalia kwenye picha ya kwanza mimi nilikuwa najua ndio anaenda kusimama kama mshambuliaji, lakini yeye Osman
Ona. Haya, we niambie Sadio Kanouté akacheze namba 9.
namba 10, yani nyuma ya weka.
Sadio Kanouté akacheze.